Bongo FM TZ hapa tuko Mwananyamala roundabout, na huku nyuma kama mnavyoona vurugu vurugu na shamla shamla ni za wanasimba ambao tayari wameanza hamasa zao za kuelekea Simba Day, na wao kauli mbiu yao wanakwambia ubaya ubwela, ubaya abeni, ubaya ubwela, ubaya ubwela nini?
Wana Simba hawa.
Twende tukaangalie wanasimba wenyewe wanasemaje na yapi ambao wanazungumza kuelekea hamasa hizi za kuelekea siku ya Simba Day. Naitwa Tony Skills, kama kawaida tuko hapa mtaani na hapa ni Mwananyamala kama nilivyokuambia, roundabout kabisa ambako ubaya ubwela umeanza rasmi hamasa za wanasimba kuelekea Simba Day.
Bwana wataweza, lakini wataweza.
Twenzao? Wataweza?
Huo bwana wataweza.
Tuanze na hapa hapa.
Huo bwana wataweza kwa usajili wao, kwa vijana weka mwaka huu. Mwaka huu hawamo, mwakani labda, sio mwaka huu.
Kwa hiyo ni mbwembwe tu wanazozifanya pale kwamba ni
Ni mbwembwe tu hizo ni mbwembwe tu. Lakini mwaka huu hawamo.
lakini inaonekana wana hamasa na shamla shamla kuliko hata nyie.
Wana hamasa sana sawa, si kwa sababu timu yao ilikuwa mbovu. Lazima wana hamasa ili changamshe.
Kwamba ubovu au usajili labda ndio umewapa hamasa kwa ule usajili ambao wameufanya.
Usajili ndio mwapa hamasa, lakini sio kwa mwaka huu, mwakani labda wajipange.
Lakini inaonekana wako bora kwa sababu kwa hii furaha walionao na jinsi ambavyo wana vibe inaonekana wako bora zaidi.
Hata kama hata mgonjwa ukimwi lazima awe na nguvu vile vile, sio kama mimi siumwi.
Kwa hiyo ni moyo tu anajitia.
Ni moyo tu anajipa, lakini tabu iko pale pale.
Nyie anayewasumbua ni Magoma tu.
Tabu iko pale pale. Na babu atusumbui sisi. Alikuwa wapi muda wote huo? Huyu ana watu nyuma wanam nini? Hata karibu utamu tuliokuwa nao.
Mjomba, wewe hawakutii pressure hawa mashabiki jinsi ambavyo wana vibe, na wewe ndio umekuja unaendesha gari lao, lakini ujue mtazamaji huyu unayemuona huyu ni mwananchi, lakini alikuwa anaendesha gari ambalo wamo wana Simba.
Mimi hawanitii pressure kabisa hawa. Hawanitii pressure mimi hao. Hawanitii pressure kabisa hawa watu.
Hawa unawaona ni crew ambao walikuwa wana Simba, anakwambia yeye ubaya ubwela hapa.
Wao wanaogopa tu wao wana lote.
Kwa umekuja kula maokoto tu, baadaye unawaacha.
Basi nawaacha kama walivyo.
Hawakupi vibe vile unapoendesha gari huku nyuma na wana, maana wewe ndio dereva wao na wewe ni mwana Yanga.
Hawanipi vibe. Hawanipi vibe lolote. Hawanipi vibe lolote. Mimi na Yanga na hawanipi vibe lolote.
Haukerekwi pengine.
Hamna.
Haukerekwi?
Hawa watu wangu mimi.
Bila mawe kamera hapo.
Ewe hawa watu wangu, yani mwembe wangu wa nyumbani nachuma muda wote.
Kwa walivyokucheki hujakataa kabisa, kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba mimi ni mwana Yanga, siwezi kuwaendesha wana Simba.
Haiwezekani. Michezo huu ni mchezo. Hii ni michezo. Unaona? Michezo tunakuwa tuna upinzani na kimichezo na mwingine inakuwa vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo upinzani unatakiwa lazima tushindane. Lakini kwa mwaka huu hawa usajili wao waliosajili ndio maana vibe inakuwa kubwa. Yaani wana hamasa kwa sababu kutoka hapo nyuma walikuwa wabovu mno. Sasa hapa wanajipa imani, lakini mimi nawaambia tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale na wao wanasema ubaya ubwela.
Pale pale.
Sasa kabla hatujaenda kwenye ubaya ubwela, cha kumalizia, abiria wako ambao ndio hawa wana Simba ambao umewabeba kwenye hilo gari, unawaambia nini cha mwisho kabisa ili baadaye nisikusumbue kabisa?
Cha mwisho kabisa. Cha mwisho baada ya miaka miwili kuanzia sasa hivi wajipange.
Miaka miwili wapi bana? Haina miaka miwili. Miaka miwili wapi? Oa, sisi
Mwaka huu ujipange mpaka mwakani labda.
sisi wewe sio mwaka huu jipange. Nyinyi mbona nyinyi wachezaji mlokuwa nao nyinyi, wachezaji mlokuwa nao nyinyi, wote wale wanakata moto njiani.
Sawa.
Umeona wachezaji wetu sisi, umeona wale vijana?
Sawa.
Umeona wale vijana wale? Kwa sababu mlio wasajili tumewaona kwenye ligi yetu.
Ndio.
Sawa? Tumewaona. Nyinyi mmewaona wale? Mmeona kwenye ligi yetu?
Ongea huku, ongea kule, ongea kule.
Huyo ananiona mimi sinaongea na Mike.
Tuambie, wape neno moja.
Hata mimi neno nao hapa tunakutana tarehe 8. Alafu ndo tutajua ubaya ubwela ubwela ubaya.
Haya baba, mpe hiyo.
Asante sana.
Umemsikia?
Asante sana baba, asante.
Haya baba, umetisha.
Tarehe 8 tunakutana.
Hawa ni huyu ni mwana Simba. Amini ni mwana Yanga. By the way ni dereva ambaye alikuwa anaendesha gari ambao wako wana Simba. Bado ataendelea kuwaendesha kwa sababu ni jukumu lake kuwafikisha kila sehemu ambayo wanabidi wafike. Mtazamaji, umewasha receiver? Umewasha receiver? Naongea. Mtazamaji, hilo ni shangwe la wana Simba Sports Club, mashabiki ambao wameanza hamasa zao. Na huyo ni Hassani Dalali ambaye alikuwa naye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club hapo nyuma tu. So kama mnavyoona wanapiga story na vile ambavyo wamempokea, hivi ndivyo ambavyo shangwe zinaendelea kutoka hapa Mwananyamala. Sisi tuko hapa kuhakikisha kila update unaipata wewe ambaye umetufollow sisi Bongo FM, lakini wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye page yetu ya Facebook, kule Twitter, TikTok, lakini pia YouTube channel ambayo ishagusa alama nyekundu ya kusubscribe.
Kwa tunaenda mpaka kule.
Yote hayo unayapata kupitia sisi. So endelea kutazama, na hizi ni hamasa za wana Simba Sports Club kama nilivyokuambia toka mwanzo, na huyo ni Hassani Dalali kama ambavyo nimekuambia alikuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club. So Cheki ambapo ulinzi upo hapa wa watu wamemzingira, ni kuonyesha namna gani ambavyo bado wanakumbuka yale ambayo ameyafanya, lakini pia namna ambavyo bado ni mwanafamilia wa klabu ya Simba Sports Club. Na ulinzi uko fresh, watu wanashangwe, watu wanafurahi, watu wanapata burudani za wana Simba kuelekea Simba Day, na ikiwa ni hamasa kabisa za kuelekea mwishoni kabisa mwa kwenda Simba Day. So endelea kutazama mwanzo mpaka mwisho, mengi yanakuja kutoka hapa kwenye Instagram yetu ya Bongo FM TZ, lakini pia YouTube channel ya Bongo FM, lakini pia pale Twitter kama X sasa hizi tunatumia na TikTok vile vile. So endelea kutazama. Tanaambie kutoka mapanda njia ya Mwananyamala hapa nazungumzia roundabout. Bado tunazidi kusogea mbele. Hivi ndivyo ambavyo unaona shangwe kwa nyuma akiwa anakuja kwenye gari lake, aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club hapa tunazungumzia. Huyo ni semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally ambaye yeye anajiita semaji la CAF bwana, yuko hapo na hivi ndivyo ambavyo amewasili baada ya kusubiriwa muda mrefu sana na wana Simba Sports Club, mashabiki ambao walikuwa wamesubiri katika kuelekea kwenye hamasa za Simba Day, na hivyo ndivyo ambavyo amekuja, na hivi ndivyo ambavyo vibe na shangwe za wana Simba ziko hapa. Furaha inaonekana kabisa kitaradadi kutoka hapa mitaa ya Mwananyamala, tukizikata kilomita kwenda mpaka pale ambapo kituo kitaishia Makumbusho, au ndio itakuwa ndio mwisho wa hamasa. So endelea kufuatilia yapi ambayo yatakuja hapa kwenye Instagram ya Bongo FM TZ, lakini pia YouTube channel ya Bongo FM TZ. Yote tunakuletea, zipo nyingi sana taarifa, lakini pia zipo nyingi sana shangwe za hamasa ya siku ya leo ambazo Ahmed Ally alikuwa nazo pamoja na wana Simba wa mashabiki. So tunapata nyingi sana hapa ila kutazama kwa sababu hivi ndivyo ambavyo wana Simba wameamua kuliamka, hawahofii chochote na wanakwambia ubaya ubaya, kwamba wao hawahofii kitu. Hayo yatabaki ni maneno kwamba Young Africans wamesajili vigogo, lakini wao wanabaki kwenye vigogo wao kwamba waliwasajili wanawatosha kuhakikisha wanapeleka ubingwa pengine wa mwaka huu wa 2024. Na hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaona kile ambacho kinaendelea. Ahmed Ally msemaji wa mabingwa hapo kama ambavyo unamshuhudia. Mimi siwezi kuzungumza sana kwa sababu unaona yale ambayo wanaendelea. Wana Simba wana furaha, wana Simba wana vibe, wana Simba wana shangwe. Hiyo inaashiria kiasi gani ambavyo watu wana enjoy kuona kwamba ligi bwana inarudi, Simba Day inaanza. So kabla Simba Day haijaanza, hizi ni hamasa za kuelekea siku hiyo, na wao wana vibe, hawana hofu yoyote, hawana zengwe lolote, ni vibe tu, ni furaha ambazo zinaendelea. Unaweza ukaona kiasi gani ambavyo wameridhika na usajili wao, kwa sababu wanasema mashabiki wakiwa na furaha basi moja kwa moja timu iko njema. Hawezi kuwa na shangwe kama hili kama timu hawaiamini. Hii inaashiria kiasi gani ambavyo wana Simba wameridhika na usajili wao wa kuelekea msimu wa mwaka 2024 2025. Mimi ni Pindi Fanani, wewe kikubwa ni Bible la wananchi kabisa hapa vipi. So haya yote ndio yaona za hamasa ya wanasimba kuelekea Simba Day. Tuko hapa Bongo FM TZ, tuko kila sehemu kama nilivyokuambia, tuko Instagram, tuko YouTube, tuko kila mahali. So wewe nenda ukaandike subscribe pale YouTube, Instagram kama Bongo. Habari za michezo tunazileta, lakini pia habari za burudani pale. Hatukunyimi, tunakupa kile ambacho unakitaka. Hili ni shangwe, vijana, wamama, wakubwa wote wako hapa wanajivinjari, wanaishangilia Simba yao. Tunaendelea kuikata mitaa kama hivi. Mimi niko nazidi kupaza sauti ili uweze kuona kile ambacho kinaendelea, lakini pia kufahamu hawa ni wanasimba wa Msimbazi. Hawa ni mashabiki ndakindaki wa Simba kwa sababu unaona.